Asante please, asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Wangapi wamejiandaa kwa ajili ya neno? Wangapi wamejiandaa kwa ajili ya maombi? Haleluya. Kwenye neno watu wengi waga hawapendi. Kwenye maombi alafu ya kuombewa, sio ya kujiombea. Watanyoosha wengi. Kiwaambia leo njoo hapa tunakuombea, atakimbia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Neno letu ambalo Mungu ameliandaa kwa ajili ya Lindi kwa siku hizi mbili lina kichwa kinasema Shahidi wa Yesu. Shahidi wa Yesu. The witness of Jesus. Shahidi wa Yesu. Nataka kila mmoja upate kulisikia neno hili kuanzia siku ya leo mpaka siku ya kesho ambapo tutahitimisha. Alafu ukitoka uende na kujitafakari. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni watu wangapi hapa ni mashahidi wa Yesu? Mbona tumeita hapa mshuhudie Yesu, mmeshindwa kuja kumshuhudia? Mnamshuhudiaje huko jamani? Haleluya. Au mna sehemu zenu za kumshuhudia? Haleluya. Amina. Shahidi wa Yesu, the witness of Jesus. Bwana Emmanuel, unaweza kutufunulia Marko 16 mstari wa 15, utusomee.
Marko
Marko sura ya 16 mstari wa 15.
nitasoma. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Rudia tena.
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake. Anasema akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Kila kiumbe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anataka twende ulimwenguni mote tukahubiri neno la Mungu kwa kila kiumbe. Anataka tuwe mashahidi wa kwake kwa kila kiumbe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila kiumbe ni nani na nani? Ndio maana hata ukikutana na kuku hapo unamwambia, nimesema wewe umjue Yesu kuanzia siku ya leo. Yesu ni Bwana. Wewe Yesu amefanya hivi na hivi kwenye maisha yangu, nasema hujui tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliwahi kuangalia wimbo wa mtu mmoja anaongea, alikuwa ni mbwa yule, anamwambia kati ameshinda sijui ni kitu gani, ana sehemu ya kutoa ushuhuda wake, anazungumza na mbwa pale nyumbani, anafurahi, anafurahia matendo ya Mungu, anamshukuru Mungu kwa kile ambacho amekifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulishamwambia kuku wa nyumbani kwako hapo juu ya Yesu? Ulishamwambia mbwa wako pale juu ya Yesu? Mwanadamu tu kumwambia imeshindikana. Kuku. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili ni agizo ambalo tumepewa watu wa Mungu kwa kila aaminiye. Yeyote yule anayemwamini Kristo kuwa yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anapaswa kushuhudia kwa watu juu ya matendo yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anataka tuzae.
Watu wengi hawaelewi kama Yesu alikuwa ni mchumi. Sio mchumi kwenye swala la pesa tu, lakini mchumi mpaka kwenye uzao wa sisi kuendelea kuproduce more sons of God, kuzaa watu wa Mungu, wana wa Mungu zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sisi tunachoangalia ni kuzaa kwenye pesa. Yaani nimepata kazi, yani kazi yangu izae, niongezewe mshahara, niongezewe kitu fulani, lakini sio kumzalia Yesu matunda, kumzalia Mungu matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuwa mashahidi wazuri wa Yesu. Nataka uelewe, nimekwambia hili ni agizo, kama vile amri zile 10 za Mungu, hili nalo ni agizo, ni amri. Kila anayemwamini Bwana akazae. Kama hujazaa una deni, ukifa hujazaa una deni, kwa sababu haujasimamia agizo la Bwana. Kuokoka tu bila kuzaa una deni. Haleluya. You are indebted. Unadaiwa. Anasema akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Ugumu ni hatulichukulii ili agizo serious. Na kwa sababu hatulichukulii ili agizo serious, ndio maana tunakufa wengi na madeni. Wengi wanakufa na madeni. Sasa siku ya leo nataka mtu wa Mungu unapotoka mahali hapa, kwa kipengele tu ambacho tutakuwa tumeishia siku ya leo na siku ya kesho tutakuwa mahali hapa tukiendelea, uende na kujikagua ili utokane na deni hili kwenye ile agizo ambalo Mungu ametuachia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini haitoshi tu kwamba kuwa shahidi ya Yesu, ila ili uwe shahidi unayotakiwa kwa Yesu ni lazima uwe umeokoka, ni lazima uwe unamwamini Kristo. Kwa hiyo kama haujaokoka hauwezi ukawa shahidi mzuri wa Yesu. You have not qualified. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hatua ya kwanza katika ushahidi wa Yesu ni wokovu, kuokoka. Yesu akuja kutangaza dini duniani. Haleluya. Narudia tena, Yesu akuja kutangaza dini duniani. Yesu akuja kutangaza dini duniani. Yesu alikuja kutangaza kwa habari ya ufalme wa Mungu, ya kwamba tujue kwanza ufalme wake na haki yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ili tuweze kujua ufalme wa Mungu ni lazima tumwamini yeye, ni lazima tuokoke. Kwa hiyo kama uko mahali hapa na hujaokoka, anza kuchekecha kichwani mwako. Kama kuna nati imekaza, anza kuiambia hebu legea kidogo kidogo. Iamue tu, iamrishe tu kwamba we nati legea. Kuanzia leo mimi nataka kuwa shahidi mzuri wa Yesu, sitaki kudaiwa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusomee Warumi sura ya 10 mstari wa 13 na wa 14.
Warumi sura ya 10 mstari wa 13 na 14. Neno la Bwana linasema, kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Basi wamwiteje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikieje pasipo mhubiri?
Mstari wa 14.
Mstari wa 14, basi wamwiteje yeye wasiyemwamini?
Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikieje pasipo mhubiri?
Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Basi wamwiteje yeye wasiyemwamini? Haleluya. Anasema tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Ina maana ni lazima kuwa na shahidi wa Yesu ambaye ataenda kuambia watu habari za Yesu. Lazima awepo mtu ambaye anamwamini Yesu aende kuambia watu habari za Kristo mfalme. Haleluya. Anasema tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Kwa hiyo ili kumsikia ili kumwamini lazima wamsikie. Tena wamsikiaje pasipo mhubiri? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposema mhubiri sio lazima awe mtumishi wa Mungu aliyeitwa kwenye madhabahu. Haleluya. Mwanzoni tumeona kwenye ile Marko 16:15 ya kwamba anasema twende ulimwenguni mote mkaihubiri Injili. Ina maana kila anayeamini, kila aliyeokoka anapaswa kwenda ulimwenguni kuihubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio watumishi wa Mungu peke yake. Haleluya. Tunapoendelea nitakupa namna gani ya jinsi ya kuenenda katika kuipiga hiyo Injili. Usije ukaondoka mahali hapa ukaenda ukaanza tu kufyatuka mtaani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu ambao wanafika tu wanaanza tu nimeokoka, Yesu anataka nianze kuhubiri Injili. Akifika huko anatandikwa hapo anaweweseka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Yesu anataka tupige Injili ulimwenguni kote. Kwa nini anataka hivyo? Anataka mpaka siku ya unyakuo, anaporudi, anaposhuka, dunia iwe imemjua, dunia iwe imemsikia. Lakini sasa hivi Yesu hahubiriwi, dunia haimsikii. Tunaita hapa Lindi watu kwa ajili ya kuja kumsikiliza Yesu, wanakuja wachache. Lakini ingekuwa ni miziki na mambo ya duniani, wangejazana watu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anaumia manderebo shandalia mandara pasia. Unyakuo unakaribia. Tuko kwenye nyakati za mwisho. Yesu analiandaa kanisa. Anataka kila mmoja afanye ili agizo ambalo Mungu anataka kila mtu afanye. Anataka kila mmoja apate kusikia habari zake. Kila kiumbe kisikia habari zake. Na hili ni agizo kwa kila kiumbe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahubiri kama haya watu hawayapendi. Tunapenda hapa ingekuwa siku ya leo tunakata kamba. Ungekaa mkao wa kukata kamba. Lakini kuwa mkao wa shahidi wa Yesu, bado huko unajitafakari tafakari. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakwambia Yesu anataka dunia yote imjue. Tunazunguka Lindi mahali hapa, bado Lindi watu hawamjui Yesu. Mliokoka Lindi mnafanya kazi gani? Haleluya. Kama uko ndani ya Lindi, hata kama umeokoka kwa siku moja, hata kama umeokoka kwa wiki moja, umeshavuna shambani mwa Bwana watu wangapi? Ni watu wangapi ambao wamesikia habari za Kristo Yesu? Au ulivyookoka wewe ukaona imetosha, wengine hawana umuhimu. Kila mtu atajijua, kila mmoja anabeba msalaba wake mwenyewe. Utakufa kivyako vyako na mimi nakufa kivyangu vyangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapopita barabarani tunataka kusikia Bwana Yesu asifiwe na sio salamu nyingine. Injili ikitapakaa duniani kote, tutakuwa tunasikia tu Yesu asifiwe na sio salamu nyingine. Yesu atukuzwe na sio kitu kingine. Zungumza mahali hapa. Umeokoka una miaka 3, umeokoka una miaka 5, umeokoka una miaka 6, Umeokoka una miaka 7, una miaka 10. Yesu amepata nini kutoka kwenye wokovu wako? Yesu amepokea nafsi ngapi toka kwenye wokovu wako? Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekwambia hili ni agizo kama zile amri 10 za Mungu na utadaiwa. Leo tuna walokole wengi ambao wako makanisani lakini hawataki kusema habari za Yesu, hawataki kushuhudia habari za Yesu. Wakitoka makanisani wanaenda kuendelea na uzinzi. Wakitoka makanisani wanaenda kuendelea na habari nyingine, lakini sio habari ya kumshuhudia Yesu. Yesu anasikitika. Yesu anahuzunishwa. Anataka watu wa Mungu tufunguke akili zetu. Aanze kutambulika kuanzia mtaa mpaka mtaa, nyumba mpaka nyumba. Humo ndani wewe mwenyewe umeokoka, wengine hawajaokoka, unajisikiaje? Kwenye nyumba huko ndani wewe peke yako umeokoka, wengine unaokaa nao hawajaokoka, na bado unasema kila mtu atakufa na msalaba wake mwenyewe. Lakini Yesu anasema enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Unafikiri anataka tu tuihubiri injili peke yake? Si anataka tuhubiri injili ili watu wamrudie yeye. Sasa umeokoka wewe, wa nyumbani kwako hajaokoka, unasubiri nani amwokokeshe? Unasubiri nani amsaidie ili aweze kumwamini huyu Yesu? Na upo wewe kifaa ambaye Mungu amekukomboa. Wewe uko hapo na unasema nina Kristo ndani yangu. Kwa nini umeshindwa kumkomboa huyo mtu aliyemo ndani yako? Bwana Yesu asifiwe sana. Anza kufunguka, mtu wa Mungu. Anza kufunguka, alafu mwambie mwenzako kama anasinzia pembeni hapo, mwambie wewe umeshakuwa shahidi wa Yesu kwa watu wangapi? Umeshamzalia Mungu matunda wangapi? Au unasinzia tu alafu hapo hapo unadaiwa? Haleluya. Tunaona jinsi gani watu wengi leo ukipita kwenye mitandao hawamtukuzi Yesu, hawamtukuzi Mungu, wanamshuhudia shetani kwenye mitandao. Na kuna wengine wanashuhudia pengine pasipo kujijua, wanamshuhudia Ibilisi, wanamshuhudia shetani, sio Yesu. Ndio maana anasikitika, kwa sababu ulimwengu haumjui, kwa sababu dunia haimjui, na anataka tumhubiri kwenye kila kiumbe. Mungu anasikitika, na ndio maana akaachilia hili somo. Tuko kwenye nyakati za mwisho, watu wa Mungu, tufunguke fahamu zetu. Ukiangalia kwenye mitandao, watu wengi leo wanamshuhudia shetani. Unaenda kupiga picha ya uchi, unaposti kwenye mtandao, wewe ni ushuhuda gani? Unamtangaza Ibilisi, wala sio Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jikague tu kwenye status, kuanzia status ya kwanza mpaka ya 10, unamtangaza nani? Leo asubuhi umeamka umeposti kwenye status, lakini umeposti jicho lako. What do you need? Unataka ndoa, umeposti jicho linalembua kwenye status. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ya kwanza. Mtu akibipu akafungua status ya pili, anakuta kiuno kimekaa upande, kwamba kuna shepu namba 8. Haleluya. Anajitangaza yeye mwenyewe tu hapo. Yesu atangazwi, na unakuta huyu mtu ameokoka.
Ukiendaenda vizuri ukafungua ya tatu ambaye tayari uko kwenye mahusiano, amemweka boyfriend. Oh baby, you know I love you so much. Bwana Yesu asifiwe sana. Umemtangaza Yesu saa ngapi? Atajulikana saa ngapi? Atasikika saa ngapi? Kwa sababu sasa hivi shetani anatumia channel mbalimbali kwa ajili ya kumficha Kristo asisikike. Anatumia mifumo mbalimbali. Kwa hiyo sisi watu wa Mungu tunapaswa kushtuka. Hiyo mifumo imewekwa na Bwana kwa ajili ya kumtangaza Kristo na sio kumtangaza Ibilisi. Mitandao imewekwa sio kwa ajili ya uchafu, imewekwa kwa ajili ya Yesu asikike kwenye hizi nyakati za mwisho. Yesu ajulikane kwenye kila kona. Kama ni kubandikwa kwenye billboards, unambandika Yesu. Leo Wakristo hatumbandiki Yesu, tunakutana na matangazo ya pombe, tunakutana na matangazo ya habari nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati tunapiga makofi na wewe unasema hii hela yangu inayokuja na mimi nikamtangaze Yesu. Haleluya. Kwa sababu kuna watu wanao huo msukumo ndani muda mrefu, lakini anaona kama ni ushamba, na shetani naye anazidisha nguvu, anazidisha nguvu. Matangazo ya pombe yanazidi, matangazo ya vinyago vinyago havieleweki yanazidi. Umeshawahi kukutana na mstari wa Bible kwenye billboards? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wenzetu wanatuzidi, wanaweka na mistari yao kule, na unakumbushwa kusoma yale mambo yao. Wewe status nikaposti mguu umekaa kona ya kushoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu tuinuke. Mungu anataka tuanze kumshuhudia huyu Kristo ambaye ametufia msalabani. Tuone thamani yake, tuanze kulichukua hili agizo kwa umuhimu. Kuna matendo makuu mengi ambayo amefanya Yesu kwenye maisha yetu, lazima tumtangaze. Hili somo lingeweza kufundishwa kwa watumishi wa Mungu, lakini kwa nini Bwana ametaka tulifundishe kwa watu wote? Haleluya. Kwa sababu kila mmoja ni mtumishi wa Mungu katika nafasi Mungu aliyomweka. Kila mmoja. Na ndio maana kama uko TRA, ina maana hiyo ofisi ya TRA inatakiwa imjue Yesu. Unatakiwa umshuhudie Yesu. Kama uko magereza, hiyo magereza wanapaswa kumjua Yesu, kuanzia wafungwa mpaka mapolisi na magereza wengine. Kama unafanya biashara sokoni, soko limjue Yesu kupitia wewe. Kama ni mama wa nyumbani, umeamua kwamba mimi kwa kweli sitaki kufanya kazi, nataka kuwa nyumbani japokuwa Mungu hapendi. Wakati umekaa nyumbani, piga injili kwa watoto wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima tuhakikishe watu wa Mungu, Yesu anatambulika. Yesu anapaswa kutambulika kuanzia kwa mtoto mdogo kama huyo. Mtoto mdogo anapaswa kumjua Yesu. Sasa hivi dunia inapinduka pinduka na vijana wenye mambo mengi kwa sababu ya kwamba hawakumsikia Yesu, hawakupata shuhuda za Yesu. Sasa leo Yesu amekuchagua wewe, anataka ukasimame akapata kusikika kwa watu wengine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha kuposti mambo ambayo unaona kabisa Yesu ahubiriwi, Yesu atukuzwi au Yesu afahamiki. Kuanzia sasa badilisha mwenendo wako, anza kuwa shahidi wa Yesu kwenye posters zako. Haleluya.
Anza kuwa shahidi wa Yesu kwenye vitu unavyoposti. Soma neno la Mungu, posti habari za Bwana, shuhudia Bwana juu ya matendo yake kwenye maisha yako. Mungu anataka tuone ukuu wa Bwana kwenye maisha yetu. Haleluya. Andika hatua za kuwa shahidi wa Yesu. Hatua za kuwa shahidi wa Yesu. Hatua ya kwanza ni kupokea nguvu za Roho Mtakatifu. Ili uwe shahidi wa Yesu uliye fiti, ambaye hautachakachua kwa Kiswahili cha mtaani, ambaye hauchakachui, ambaye haupindipindi, ambaye unasimama kwenye kweli. Hatua ya kwanza ni kupokea nguvu za Roho Mtakatifu. Ni lazima ujazwe Roho wa Bwana. Na ili ujazwe Roho wa Bwana ni lazima uwe umeokoka. Hauwezi kuokoka, hauwezi kupokea nguvu za Roho Mtakatifu kama uko nje ya wokovu, kama bado unatawaliwa na Ibilisi, kama bado unatawaliwa na Shetani, hauwezi kupokea nguvu za Roho Mtakatifu. Ili upokee nguvu za Roho Mtakatifu ni lazima uwe umeokoka. Roho Mtakatifu ndiye msaidizi tuliyeachiwa ili atusaidie sisi kuitenda kazi ya Bwana. Hii injili ambayo tunapaswa kwenda kuipiga kwa kila kiumbe, hatuwezi kuipiga pasipo msaada wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima Roho Mtakatifu awe kwa wingi ndani yako ili uweze kwenda kuihubiri injili iliyo ya kweli kwa watu wengine. Na kuhubiri injili sio mpaka kusimama kama hivi kuanza kusema siku ya leo tunafundisha neno linasema hivi na hivi. Haleluya. Kuhubiri injili una uwezo wa kukaa na mtu ukamsimulia matendo ya makuu ya Mungu, tayari akatoka amemwamini Bwana, anataka kuokoka. Hicho ndio kitu ambacho Yesu anataka tufanye kwa kila kiumbe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kila mtu ambaye ameitwa kusimama madhabahuni na kuanza kuongea hivi. Kuna wengine ambao ni silent, ambao wenyewe wanapiga injili kwa namna ya kutembea na kuzungumza na watu hapa na hapa. Na watu wa Mungu wanaokoka na wanamfuata Yesu. Na unamzalia Mungu matunda na Yesu anaendelea kutukuzwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakwambia, ili uwe shahidi wa Yesu, hatua ya kwanza ni kupokea nguvu za Roho Mtakatifu. Tunapopokea nguvu ya Roho Mtakatifu, hii nguvu ya Roho Mtakatifu inapoingia ndani yetu, ina maana baada ya kuokoka, unapookoka, unaposema nimekiri ya kuwa Kristo ni ya kuwa Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu kuanzia leo, ina maana unasema ya kale yote yamepita, sasa yamekuwa mapya. Unaposema ya kale yote yamepita, sasa yamekuwa mapya, ina maana unapaswa kuishi sawa sawa na Bwana. Na ili uishi sawa sawa na Bwana, ni lazima Roho Mtakatifu akuongoze. Haleluya. Ni lazima utu wako wa kale ufe. Utu wa kale ukifa, utakuwa shahidi mzuri wa Yesu. Leo watu wengi wameokoka, lakini bado utu wa kale haujafa. Ni lazima kama umeokoka, amua kuua utu wako wa kale, uwe mpya. Watu wengi tunatamka tu sala hii ya wokovu kwa namna ya kawaida, lakini in a real sense, mtu ambaye ameokoka kweli kweli, amekufa Yale mambo yake yote ya kale, ameamua kuwa mpya, amejikabidhi kwa Bwana na Roho wa Bwana anatenda na kazi ndani yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili utu wako wa kale ufe, ni lazima umwalike Roho Mtakatifu kwa kiwango kikubwa kweli kweli. Yaani inatakiwa ufike sehemu useme no more me but Christ who is living in me. No more me but Christ who is living in me. Sio mimi tena, bali ni Kristo aliye ndani yangu. Ina maana unasema si mimi yule wa zamani, bali ni mimi niliyezaliwa upya ndani ya Kristo. Unapozaliwa upya, unapookoka, maisha yako yanapaswa kubadilika, mienendo yako inapaswa kubadilika. Na ili uweze kubadilika, unamhitaji Roho Mtakatifu, mtu wa Mungu. Kuna watu wengi mahali hapa hawamjui Roho Mtakatifu, wanamsikia msikia, hafanyi kazi kwenye maisha yao. Sasa ninakwambia siku ya leo, mwalike Roho Mtakatifu awe na ushirika na wewe ili uweze kuwa shahidi mzuri wa Yesu. Nguvu za Roho Mtakatifu zifanye kazi ndani yako. Utu wa kale ufe na uvae utu upya. Yaani Kristo ndio asikike ndani yako. Harufu ya Yesu ndio itawale ndani yako. Ukilala ukiamka tunasikia harufu ya Kristo. Ukilala ukitembea tunasikia harufu ya Yesu, na sio kitu kingine. Ili kusikia harufu ya Yesu ndani yako ni lazima ujikane, mtu wa Mungu. Ni lazima ujikane kweli kweli. Yesu hapendi watu wazembe, na ndio maana akatupa hili agizo. Hili agizo ina maana anataka tuzae. Kwa hiyo kuzaa kuhitaji uzembe, kuzaa kunahitaji juhudi. Producing, lazima kuwe na jitihada, lazima kuwe na juhudi katika uzalishaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hakikisha unakuwa na ushirika na Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Unaweza kutusomea haraka haraka?
Nitasoma Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Lakini mtapokea nguvu
Lakini mtapokea nguvu
akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu,
akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Haleluya. Anasema nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Haui shahidi pasipo kupokea nguvu ya Roho wa Bwana. Na hichi kitu tunachokisoma hapa ni wale wanafunzi wa Yesu walipoambiwa wasubiri mpaka Roho wa Bwana atakaposhuka ili ndio waende kuichapa Injili. Hao watu si walikuwa wanatembea na Yesu? Si walikuwa wanatembea na Yesu? Lakini kwa nini aliwaambia subirini, ingieni hapa mkae mpaka Roho Mtakatifu atakaposhuka ndani yenu ndio muende mkaipige Injili? Kwa nini wasingeenda kuipiga Injili tu? Lakini waliambiwa hawawezi. Ina maana pale inamaanisha wasingeweza kupiga Injili pasipo msaada wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ili uwe shahidi wa Yesu ni lazima Roho wa Bwana akae juu yako. Haleluya. Ndio maana anasema lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Anamaanisha nini? Utakuwa shahidi kwenye mtaa wako, kwenye familia yako, kwenye mkoa wako, kwenye taifa lako na mataifa mengine. Ramashike teramanda ya bosi. Haleluya. Mungu anataka uinuke kuanzia sasa.
Ukawe shahidi wa kweli, sio shahidi wa kuyumbayumba. Na pale unapojua kweli, amka mtu wa Mungu, amka mtu wa Mungu, kamshuhudie Yesu. Nazungumza na watu ambao hawajaokoka mahali hapa. Ninarudia tena kusema, hapa duniani kama hujaokoka utazunguka sana, utatembea sana. Kwa waganga utatembea mno, kwa wachawi utatembea mno kutafuta msaada, lakini hautapata msaada. Ni upo kwa Kristo Yesu, na huyu ndiye anayetaka tumshuhudie kwa watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Okoka, umpokee Roho Mtakatifu, uwe shahidi wa Yesu, utafurahia matunda ya Bwana, utafurahia maisha ya Bwana, utafurahia uzima ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama umeokoka na bado unaishi maisha ya tabu na shida, Yesu ana deni na wewe. Haleluya. Ana deni na wewe. Huko mbele tutaona umuhimu wa kuwa shahidi wa Yesu. Familia yako inatakiwa imjue Yesu. Kabla hujachomoka, familia yako imjue Yesu. Lakini naona hazijasomwa. Ila leo nina furaha kwa sababu nimeweza kuongoza ibada na kuhubiri. Na ibada ilikuwa ya tofauti sana. Nilikuwaga siwezi kabisa kuhubiri hata kwa watu wawili. Hata nikichaguliwa kuombea chakula nilikuwa sina confidence ya kuomba. So nagomaga, au hata kuposti vitu vya Mungu kwenye peji zangu kwa kofia watu watanionaje. Japo nilikuwa nampenda sana Mungu, ila nao nimebadilika. Acha dunia ijue kuwa kuna huyu Yesu, Mungu aliyeshinda kifo na mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Pigie makofi huyu mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatamani kupata shuhuda nyingi zaidi. Tunatamani kuona shuhuda nyingi zaidi. Huyu tayari kesha kuwa shahidi wa Yesu mzuri kabisa. Anaenda kumshuhudia Yesu na tena bila hofu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Anasema nimekuwa nikituma text WhatsApp, ila leo nina furaha kwa sababu niweza kuongoza ibada na kuhubiri, na ibada ilikuwa ya tofauti sana. Na alikuwa ni mwoga eti, lakini ameongoza ibada, anasema na ilikuwa ya tofauti. Anasema nilikuwa siwezi kabisa kuhubiri hata kwa watu wawili. Hata nikichaguliwa kuombea chakula nilikuwa sina confidence. Ina maana hata kuombea chakula alikuwa anaogopa. Lakini sasa hivi kuongoza ibada anaweza. Sio kwa watu tu wawili, zaidi ya watu wawili na wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawezekana. Sasa hivi anataka dunia ijue kwamba yupo huyu Yesu aliyeshinda kifo na mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuanzia leo, mtu wa Mungu, badilika, kuwa shahidi wa Yesu kwenye eneo lako. Kuwa serious. Kuwa serious na hii kazi. Nimekwambia tuko kwenye nyakati za mwisho. Narudia tena, nyakati hizi Yesu anataka lile agizo lake ambalo ameliacha, enendeni ulimwenguni mkahubiri Injili, lianze kufanya kazi tena kwa kasi, kwa sababu shetani anakuja kwa kasi kutaka kumficha Yesu wetu. Haleluya! Kwa hiyo tumewekwa ili Yesu afunuliwe kila kona, Yesu afunuliwe kila eneo, Yesu afunuliwe. Kwa hiyo wewe uko mahali hapa kumfunua Yesu. Yesu amekuchagua leo, siku ya leo uende ukamfunue. Ni lazima uwe serious. Haleluya! Kuwa serious. Amka wadada, amkeni, kuweni serious. Wakaka, amkeni, kuweni serious. Achaneni na habari za mambo ya mapenzi, mapenzi. Mapenzi yatafuata huko baada ya kumfunua Yesu. Mfunue kwanza Yesu, haya mengine yanakuja ni ziada. Haleluya! Anasema utafuteni kwanza ufalme wake. Unautafutaje kabla hujamfunua Yesu? Lazima afunuliwe huyu Yesu, haya mengine atatupatia tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Nilikwambia na leo narudia tena kukwambia, nilikuwa nina biashara ikafilisika, niliajiriwa kwenye duka, duka likafilisika. Nimehangaika sana kutafuta kazi sijapata, lakini Yesu aliponikomboa leo niko mahali hapa, ninakula vizuri, ninaishi vizuri, ninatembea, nina afya, ninasoma, ninapiga injili ya Bwana na mtoto wangu ametulia, anasoma vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna zaidi ya Yesu? Yupo zaidi ya Yesu? Nauliza, yupo zaidi ya Yesu? Kuna watu bado wamefunga vinywa vyao, bado wanamkataa huyu Yesu. Ninakwambia, zunguka, kata kona zote, chocho zote, ni Yesu peke yake ndiye atakaye kukomboa. Ninakutangazia, hayupo atakaye kuchomoa. Kama humtaki huyu Yesu, nakwambia utazunguka, nakwambia utateseka, ninakwambia utakufa, ninakwambia haujaishi bado. Lakini kama unamtaka huyu Yesu, ninakwambia utaishi. Uzima wa milele uko katika Yesu, uzima wa milele uko katika yeye, amani iko katika yeye, furaha iko katika yeye, uzima wa afya uko katika yeye. Hayupo zaidi ya Kristo mfalme, hayupo. Rabo shanda ya manda rabosi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amka mtu wa Mungu, nakwambia ukweli, hayupo wala sikufichi. Wale warembo ambao wanajiona wao ni wazuri, anaona mimi hata bila Yesu maisha yatadundika tu mjini. I'm telling you, unakufa huku huku unajiona, unatembea huku huko mfu. Kama hujampokea Yesu, wewe ni mfu unayetembea, kwa sababu bado hujaanza kuishi. Biblia inasema ukishampata Mungu ndipo utaanza kuishi. Haumpati Mungu kama hujampata Yesu. Yesu ndio unayempata anayekupeleka kwa Baba. Haleluya. Kwa hiyo ili umpate Mungu ni kupitia kwa Kristo mfalme. Ili uweze kuishi ni lazima umpate Yesu. Kama hujampata Yesu bado unatapatapa duniani, bado hujaanza kuishi. Uwe uko kwenye ghorofa, uwe unaendesha gari, kama huna Yesu ninakutangazia siku ya leo, bado hujaanza kuishi, bado hujaanza kuishi. Mtafute Yesu uanze kuishi. Ina maana kuna maisha ambayo Bwana anakuambia yapo maisha zaidi ya hayo unayoyafikiria. Kuna namna ambayo ninataka kukutumia zaidi ya unavyojifikiria. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna watu mtu anaona nasoma shule nzuri na peta na gari zuri na nimekaa kwenye nyumba nzuri, sina haja na huyu Yesu. Na mimi nilisoma shule nzuri. Haleluya. Nakwambia vizuri, nilisoma shule nzuri from primary, secondary mpaka chuo. Nimesoma shule nzuri, lakini nimeteswa na Yesu kuliko kawaida. Nimeteswa na shetani. Haleluya. Nimeteswa na shetani kuliko kawaida, mpaka Yesu alipokuja kunikamata. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alipokuja kunikamata ndipo nilipochomoka kwenye mateso. Nimewatolea ushuhuda wangu huko nyuma. Mimi nimeteseka sana kuanzia utoto. Ni mtu ambaye nilikuwa ninaumwa, ninaugua, na yani ni mtu tu wa magonjwa magonjwa. Nimekuja kuanza kunenepa kupata mwili baada ya kuokoka. Mzazi wangu ananiambia kumbe kuna watu wanene duniani. Baba yangu siku ananiona anasema binti amepata mashavu. Ananitaga binti. Anasema amepata mashavu. Kumbe kuna watu wanene. Alikuwa anatafuta matunda, ataleta juisi, kula asubuhi na matunda, mchana na matunda, mwili hauji. Yeye ni mnene, alikuwa ni mnene. Sasa hivi uzee uzee tu mwili unapungua kidogo, lakini ana mwili. Mamangu ana mwili. Sasa anashangaa, nyie mbona miili yenu haieleweki? Shida ni nini? Kwa anatafuta matunda, anatafuta nini? Kumbe shetani akikukamata mpaka afya unakuwa kama kazee, unatembea kama mzee. Unasema mbona siolewi, sura ilishafungwa huko gizani. Imefungwa kabisa mpaka sura. Mtu akitembea anakuana Anafikiri ni mzee wa miaka 50, kumbe una miaka 20 na ngapi? 5. Si waga tunakaa tunajiuliza, eti huyu dada atakuwa sio, atakuwa ni age gani huyu? Atakuwa hapa katikati au mbona? Lakini kama ni sio atakuwa mzee, sio atakuwa mtu mzima huyu. Si mnakuwa na maswali kama hayo? Mbona wewe ni direct tu? Eh? Wewe ni direct, huyu kijana, huyu kijana. Lakini tayari sura ina makunyanzi humu. Kijana wa miaka 25, 27, kumejaa makunyanzi. Wakati navuta bangi navuta sigara, sura ilikakama, ilijikunja hivi. Shetani huyo. Haleluya. Lakini leo Yesu kanisafisha, kaniosha. I'm here strong enough to fight. Shetani akikata hapa kona na mtandika tena sio kidogo, akapotele mbali. Haleluya. Na mimi ndo nakupa ujasiri, mtu wa Mungu. Mimi mwenyewe nilikuwa siwezi kusimama mbele za watu kuongea. Nilikuwa muoga sana. Lakini nilipookoka baada ya Yesu kunipa nguvu, leo sasa hivi siogopi, naweza nikaongea mpaka mtumishi ananiambia punguza maneno. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu mtumishi.
Nimaliza. Piga makofi, piga makofi, ongeza makofi kwa Yesu. Haya tosha, hayo makofi ni ya Yesu, sio ya mtumishi. Ongeza makofi Lindi. Amen. Wangapi wameelewa neno vizuri kabisa? Wangapi wanasema kuanzia leo mimi nitakuwa shahidi wa Yesu? Unahitaji utekelezaji, hiyo hatua ni ya kwako mwenyewe. Amen. Haleluya. Kunendeni mkawe mashahidi wa Yesu. Amina. Basi tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno lake. Wote kwa pamoja, unajua Yesu ameachilia neno kwa ajili yako, basi endelea kumshukuru kwa ajili ya neno zuri.
Ramasheketera mandari ya bosi.
Asante Yesu.
Iko ria mandoro koko shendelia baba sika.
Asante Baba, asante Roho Mtakatifu.
Iko kora mandoro boshendelia pasi.
Tunasema asante kwa ajili ya neno hili ambalo umeliachilia kwetu Bwana.
Yatarabo shendelia papa sika.
Tunaomba Jehova tusaidie kwa watekelezaji wa hili neno Bwana, na kila mmoja ambaye sikio lake limepata kusikia, Baba, mpe kutekeleza kile ambacho umeachilia kwake Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Iko kosika rababa sika. Roma kandoro boshetere bobosi. Rima kandoro koko siki. Lebo shandara baba yandelia bosi.
Tunasema asante kwa ajili ya upendo wako mwingi Bwana, katika jina la Yesu, amen.
Iko kosika tarababa sika. Thank you Jesus. Kabla hatujaingia kwenye maombi na maombezi, kama hujaokoka na unataka kumpa Yesu maisha yako, unasema leo nimekata shauri, ninataka kumrudia Yesu, kimbia mahali hapa. Tumekwambia Roho Mtakatifu afanye kazi kwa wale ambao hawajamwamini Yesu. Roho Mtakatifu afanye kazi kwa wasiomwamini Yesu. Roho Mtakatifu anafanya kazi ndani ya wale waliomkubali Yesu kwenye maisha yao. Sasa kama hujaokoka, ina maana hujamkubali Yesu. Na ili umkubali Yesu ni lazima uokoke. Na siku ya leo tumesema tutaenda kupaka mafuta. Tunakupaka mafuta wale ambao wameokoka. Hauwezi kupaka mafuta kama hujaokoka. Haleluya. Tunakuanointi kwa kuwa umeokoka, ina maana umemwalika Roho Mtakatifu kwenye maisha yako, na kwamba uko tayari kupakwa mafuta kuwa shahidi uliyekamilika wa Yesu, kwamba uko tayari kwenda kumtangaza Yesu kwenye mtaa wako, uko tayari kwenda kumtangaza Yesu kwenye familia yako, uko tayari kwenda kumtangaza Yesu kwenye huduma yako, uko tayari kumtangaza Yesu kwenye ofisi yako, kwenye biashara yako, kila eneo. Kama hujaokoka na unasikia kumpa Yesu maisha yako, kimbia mahali hapa. Wokovu sio sehemu ya sio swala la kudiskasi. Pigie Yesu makofi mengi. Ni kitu ambacho wewe mwenyewe unasikia tu msukumo wa ndani, Roho Mtakatifu pembeni anakusukuma, unafanya maamuzi binafsi. Piga makofi mengi kwa ajili ya watu hao ambao wamemrudia Yesu. Shangwe ziko nyingi mbinguni saa hii, wakati huu.
Malaika wanafurahi sana na Kristo kule mbinguni, shangwe nyingi zinapigwa. Sasa wewe ambaye hautaki kumpigia Yesu kwa ajili ya ushindi huu, unakuwa na wivu wa kiasi gani? Na utakuwaje shahidi mzuri wa Yesu kwa just, yani tendo kama hili? Hakuna raha na furaha pale mtu mmoja anaporudi anamrudia Yesu. Ninakwambia ni zaidi ya kuolewa na kuoa. Haleluya, haleluya. Kuna watu wanafikiri vigelegele tunapigwa kwenye harusi tu, lakini vigelegele vingepaswa hata visipigwe kwenye harusi, vipigwe kwa wale ambao wanaokoka, kwa sababu wamefanya maamuzi mazuri kwenye maisha yao, maamuzi ambayo unaona kabisa ni uzima wameuchagua kwenye maisha yao. Haleluya! Piga makofi ya shangwe kwa Yesu.
Amen. Nyosha mikono yako. Hongera sana kwa huu uamuzi bora kabisa. Funga macho yako. Hakikisha unaokoka kutoka ndani ya moyo wako. Haya maneno unayoenda kuyasema yamaanishi yatoke ndani yako. Yatoe kwa utulivu kabisa. Mwambie Roho Mtakatifu, nisaidie niyatoe kwa kumaanisha kabisa na kuyatafakari. Sema Bwana Yesu. Paza sauti yako, sema Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninaomba unipokee tena. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizokukosea. Ninakiri leo kwa kinywa changu mbele ya madhabahu yako kuwa wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na ninaamini kwa moyo wangu wote kwamba Yesu ulikufa msalabani kwa ajili yangu mimi. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Nisaidie Yesu, dhambi isinishinde tena, shetani asinishinde tena, ni urithi uzima wa milele. Nimeokoka leo, ya kale yamepita, sasa yamekuwa mapya. Mimi ni kiumbe kipya ndani ya Yesu. Endelea kunyosha mikono yako. Baba, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, tunaachilia nguvu zako Yesu, tunaachilia nguvu zako Yesu, nguvu zako Yesu, katika jina la Yesu. Nguvu zako zipite kwa kila mmoja, damu yako ipite, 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 damu yako ipite. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, tembea, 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 tembea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tembea nao Roho Mtakatifu, ongoza hatua zao kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth, katika jina la Yesu. Amen.
Piga makofi mengi. Mungu awabariki kwa uamuzi ambao mmefanya kwenye maisha yenu na mmekuwa sasa mashahidi wazuri wa Yesu. Haleluya. Usiishie tu kuomba hii sala, endelea kumtafuta Yesu adhihirike kwenye maisha yako binafsi. Haleluya. Mwambie Yesu, jifunue kwenye maisha yangu, usiishie tu hapa. Unaporudi nyumbani, mtafuta nafasi yako, ukimaliza wapatie wahudumu kadi hiyo. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo tutakuwa na maombi ya pamoja. Haleluya. Nataka tuingie kwenye maombi ya ufunguzi. Nikisema maombi ya ufunguzi, na maana maombi ya kufunguliwa. Tumeona huku ili uwe shahidi mzuri wa Yesu ambaye unaenda kuwasaidia wengine waweze kufunguliwa katika vifungo mbalimbali, wewe mwenyewe unatakiwa umefunguliwa tayari. Huwezi kuwa shahidi kama kabla hujafunguliwa. Haleluya. Hakuna mtu atakaye kuamini. Unatembea na mapepo hapo, unamwambia mtu habari za Yesu, anakuambia wewe mwenyewe mapepo yamekujaa. Haleluya. Kwa hiyo leo tunataka kila kifungo kilichokushikilia kwenye maisha yako kichomoke, ili unaposimama uwe shahidi kamilifu wa Yesu. Haleluya. Na yale macho yaliyopigwa upofu usipate kuona yale mambo ya siri ya Mungu yaweze kufunguliwa. Kuna watu ambao mna neema ya kuona vitu vya Mungu mbalimbali ambavyo Mungu anaviachilia kwako.
Na wengine inawezekana nafasi zenu zinahitaji muone ili mpate kujua mnatakiwa muendeje ndeje. Lakini kuna wengine ambao hata kuota ndoto tu hawaoti. Haleluya. Wakiota ndoto wanaota ndoto, wanalala na watu wengine, wanafanya mapenzi na watu wengine. Haleluya. Ndoto wanazoota ni ndoto za kipepo pepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo siku ya leo tunataka tuchomoe hizo ndoto za kipepo ili ziingie ndoto za Mungu. Unapolala ukiota, uote maagizo ya Mungu kwenye maisha yako. Mungu alipokuleta duniani kuna maagizo anayotaka kufanya, anataka ufanye. Na agizo mojawapo ndio tukwambia. Tumekwambia kwamba uende duniani kote ukaihubiri Injili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ili uweze kwenda huko ulimwenguni kuihubiri Injili, ni lazima ujue kuwa na maagizo haya ya Mungu, mnawasiliana vipi, mnaelewana vipi? Kama sehemu ya mawasiliano yako wewe na Mungu imefungwa, ina maana huwezi kuwasiliana na Mungu na itakuwa ngumu kwako kufanya kazi yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutaenda kuomba, ila nikuandae mtu wa Lindi, kwa sababu Lindi huwa tunakuja mara kwa mara. Watu wa Lindi wanakuwaga ni wavivu wavivu kwenye kuomba, wazembe wazembe kwenye kuomba. Nataka mtu wa Lindi uelewe, tunaposhughulika na kuharibu kazi za shetani, hatukai kilele mama. Ni lazima tukate, ni lazima tupige, ni lazima tupasue. Haleluya. Na wakati unakata ukati hivi. Haleluya. Unakata kama unavyokata panga, unapokata mti, unapokata kitu fulani, ndivyo unavyokata yule adui ambaye amekufunga kifungo, ndivyo unavyokata kile kifungo kilichokufunga wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatumlembilembi shetani. Tunapokuja kwenye maombi, watu wa Mungu, ni lazima uombe. Maombi ya vita hayahitaji watu ambao wanapapasa papasa. Utachelewa sana kama unaomba kwa staili hiyo. Maombi ya vita yanahitaji watu mangangari, watu maaskari, majemedari wa Yesu, maaskari wa Yesu ambao ukisema piga anapiga, pasua anapasua, kata anakata. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo sauti kweli ni za kukata hizo? Hizi sauti zitaweza kukata? Hebu tutieni moyo. Haleluya. Hey. Kwa sababu kuna mikoa huwa tunaenda mpaka tunamwambia baba, au tubaki na hii mikoa ya hapa katikati hapa, tuzungukie tu hapa hapa, huku Kigoma, sijui wapi, Lindi, Mtwara, labda watafute wengine wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini Mungu anajua sisi ni mabingwa wa Yesu, mahodari wa Yesu, ambaye Bwana ametupaka mafuta. Ufanisi, uweza na uhodari huko ndani yetu. Ni lazima yeye shetani alaruliwe. Haleluya. Vifungo vifunguliwe, mateka yawekwe huru. Haleluya. Umeshakaa mkao wa kupigana hapo? Wangapi wameshakaa mkao wa kupigana? Chomoa, chomoa, chomoa kama umejitandatanda, hebu weka mtandio pembeni. Simama kwa miguu yako miwili.
Jiconnect. Jiconnect na mbingu. Jiachie mbele za Bwana, jiachie mbele za Bwana, jiachie mbele za Bwana.
Anza kujiachia mbele za Bwana. Nataka uzame ndani, uende mzini, toka mwilini ama mwilini, ama mwilini, toka mwilini, nenda rohoni, nenda rohoni. Hatuwasiliani na Mungu tukiwa mwilini. Mungu ni roho, na ili tuweze kuwasiliana naye ni lazima tuwe rohoni. Sio wakati wa mazungumzo huu, ni wakati wa kuwa serious na Yesu.
Kama wewe hakuna
Jiachie mbele za Bwana kwa toba, twende mbele za Bwana kwa toba.
Yes.
Mandaraboshendo ya mandarabosa iko ya mashanda ya baba seke iko ya mandarabosote ya baba sia.
Yes, fungua kinywa chako. Yes, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako. Nenda mbele za Bwana kwa toba. Popote pale ulipopungukiwa na utukufu wa Mungu, popote pale ulipomkosea, hebu nenda mbele zake kwa toba kwanza. Anza na toba kwanza ili uweze kupata haki ya kusimama mbele zake. Mwambie Mungu, nisamehe kwa matendo yangu niliyotenda yaliyo kinyume na mapenzi yako, kwa maneno ya kinywa changu niliyotamka ambayo hayakupa utukufu, kwa ajili ya mawazo yote niliyowaza kinyume na mapenzi yako. Mwambie Baba, niko hapa, ninaomba unisamehe. Mwambie ninaomba unisamehe. Fungua kinywa chako mtu wa Mungu. Mwambie Yesu nisamehe. Mwambie nisamehe. Bubujika mbele zake. Mwambie Baba nisamehe pale nilipotenda kinyume na mapenzi yako, ninaomba unisamehe. Baba, katika jina la Yesu tunawasogeza mbele zako, tunawasogeza mbele zako, tunawasogeza mbele zako kwa toba na rehema, kwa toba na rehema. Popote pale ambapo wamewaza kinyume na mapenzi yako, tunaomba toba Bwana. Popote pale walipotenda kinyume na mapenzi yako, tunaomba toba Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Popote walipopungukiwa na utukufu wako, tunaomba toba Bwana, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba.
Si wakati wa kushangaa. Nataka mtu wa Mungu awe serious. Kuwa serious na Yesu mahali hapa. Kuwa serious na Yesu mahali hapa. Watu wa Mungu, kazi tulio nayo ni kuvuruga kazi za ibilisi ndani yako, kuvuruga mipango ya ibilisi kwenye maisha yako. Hebu kuwa serious mwenyewe, kuwa serious mwenyewe, tubu mwenyewe, tubu mwenyewe, tubu mwenyewe. Sema na Yesu mahali hapa, sema na Yesu mahali hapa, sema na Baba mahali hapa, sema na Baba mahali hapa. Usishangae mwingine, usishangae kwingine, sema na Bwana mahali hapa. Kuwa busy na Yesu, kuwa serious na Yesu, ili Yesu ajifunue. Anataka watu wanaomsogelea, anataka watu wanaomsikia, anataka watu wanaomtafuta. Hebu mtafute Bwana sasa, hebu sema na Bwana sasa, ili ajifunue ndani yako, ajifunue kwenye maisha yako, ajifunue katika maisha yako. Ni lazima uwe serious na yeye. Remashana bosa, tunaosogeza mbele zako Bwana, tukitubu kwa ajili yao, tunaomba toba na rehema Bwana kwa ajili ya kila mmoja aliyeko mahali hapa Bwana, tunatubu kwa ajili ya nafsi zao, tunatubu kwa ajili ya miili yao, tunatubu kwa ajili ya roho zao.
Ndio Bwana, ndio Bwana, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yes Lord, ndio Bwana, ndio Bwana,
Tumesimama sisi Bwana kama makuhani wako, tukitubu kwa ajili yao, tukitubu kwa ajili yao. Sehemu yoyote waliokosa Jehova, sisi tumesimama, tunauliza rehema zako, tunauliza msamaha wako, tunauliza huruma zako.
kwa jina la
Baba wasamehe, Baba wa rehema, Baba wahurumie.
kwa jina la kwa jina la Yesu.
Rebo shana rabosaka, rebo shana rabasa, iko ya mana rabasa, iko ya mana rabasa, ora mashana rabasa. Umesema tubuni basi mrejee, ili zipate kuja nyakati za kuburudisha kwa kwako peke Bwana. Tunauliza juu ya nyakati za kuburudisha Bwana, tumesogea kwa toba, tunatubu kwako, tunatubu kwako, tunaomba toba kwa ajili yao, tunatubu kwa ajili yao pale walipokosa Mikono yako juu. Roho sana rabosa. Fumba macho yako, toka mwilini nenda rohoni. Tunataka kuachilia nguvu ya Roho Mtakatifu mahali hapa kabla ya kupaka mafuta. Tunataka kuachilia nguvu ya Roho Mtakatifu. We want people who are serious. Roho Mtakatifu anataka watu ambao wana ushirika na yeye. Kama huna ushirika na Roho Mtakatifu, hauwezi kupokea nguvu zake. Na ndio maana tunakuandaa ili aingie ndani yako, ni lazima utoke mwilini uende rohoni. Kwa hiyo tunapoachilia nguvu za Mungu, toka mwilini nenda rohoni. Weka mikono yako kama unapokea hivyo. Funga macho yako, anza kujiconnect, anza kujiconnect. Toka mwilini, toka mwilini. Nguvu zako zipite. Tembea Roho Mtakatifu, tembea Roho Mtakatifu, tembea Roho Mtakatifu, tembea Roho Mtakatifu, tembea Roho Mtakatifu.
Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana.
Asante Yesu.
Ametenda siku ya leo, tunakutukuza Bwana kwa ajili ya matendo yako makubwa.
Tunasema asante. Tunasema asante. Asante Yesu. Wewe peke yako Bwana.
Siku ya leo siku ya leo watoto wako wamepona, watoto wako wamefunguka, mateka zimewekwa huru, mateka wamefunguliwa.
Wewe peke yako Bwana. Wewe peke yako Bwana. Asante Yesu. Asante Bwana. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Mashangarabosaka, tunakutukuza Jehova, tunakutukuza Jehova, tunakabidhi kwako Bwana, tunakabidhi kwako Jehova, wakasimame kwa uaminifu kuitenda kazi yako, kukuzalia matunda, kukuzalia matunda, to produce more sons of God, to produce more sons of God, to produce more sons of God.
Asante Yesu. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Peke yako Bwana. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yesu. Kwa jina la Yesu.
Bwana wakazae, Bwana wakazae, Bwana wakazae. Naterebosaka, naterebosangarabosa, onebosakarebosha, ikiramandorokokosha, nalisindishe, nakurudisha sifa na utukufu Bwana.
Peke yako Bwana.
Wewe ni mfalme Jehova, wewe ni Mungu Bwana, jina lako litukuzwe daima, jina lako lihimidiwe Bwana.
Peke yako Baba. Ndio Bwana. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Hatukuweza pasipo wewe, ni wewe ambaye umetuwezesha Bwana.
Ndio Bwana. Kwa jina la Yesu.
Tunakutukuza mahali hapa, tunakusifu mahali hapa.
Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Pokea shukrani zetu, pokea shukrani zetu.
Katika jina la Yesu. Yesu Bwana.
Asante Baba, asante Mwana, asante Roho Mtakatifu.
Ndio Bwana. Asante Yesu. Asante Bwana.
Piga makofi mengi kwa Yesu. Pigia Yesu makofi mengi watu wa Mungu. Bado sijaona kama hayo makofi yanamtosha Yesu. Piga makofi mengi sana na vigelegele. Yesu ametenda mambo makubwa mahali hapa. Roho sana ya mama Rabosi. Unaweza kuchukua nafasi yako. Watoto nyumbani mkasikae kule nyuma. Kuna shangwe nyingi. Piga vigelegele vingi kwa Yesu. Bado akina mama sijasikia vigelegele vyenu. Nasema Yesu ndio tunayempigia vigelegele. Sio harusi zisizokuisha. Hebu piga vigelegele kwa Yesu. Wanaume filimbi na mimizi. Yes. Vyote hivyo ni vya kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Kesho tutakuwepo mahali hapa na moto utawaka sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usiache kuja, mwalike na mwingine. Siku ya leo tumefika mwisho wa ibada. Hakikisha unakuwa shahidi wa Yesu. Tunapotoka mahali hapa, mwombe Roho Mtakatifu akuongoze namna ya kuenenda katika kumzalia Mungu matunda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lindi Yesu asifiwe sana. Kesho tutakuwa mahali hapa, muda ni ule ule, saa 6 kamili. Njoo mahali hapa tumsifu Bwana, tupate neno la Mungu, tupate maombi na maombezi, na Yesu atukuzwe. Haleluya. Tuishi.